Na tunaanzia huko nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amekutana na mwenzake wa Uturuki Mevlut Cavusoglu kuzungumzia mzozo huo mjini Ankara. Hayo yakijiri, afisa mmoja wa Ukraine amesema vikosi vya Ukraine huenda vitalazimika kurudi nyuma kutoka mji wa mashariki wa Severodonetsk ambao vikosi vya Urusi vimekuwa vikiushambulia usiku na mchana. John Juma na maelezo zaidi.
Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amekutana na mwenzake wa Uturuki Mevlut Cavusoglu mjini Ankara. Mazungumzo yao yamejikita zaidi kwenye juhudi za kufungua njia za kusafirisha nafaka za Ukraine, hususan ngano ambazo zimekwama kwenye bandari zake kufuatia mzingiro wa Urusi. Cavusoglu amesema mpango wa Umoja Mataifa kufungua njia kuanza usafirishaji na uuzaji wa nafaka za Ukraine ni wa kuridhisha na unahitaji mazungumzo zaidi na pande zote husika kuhakikisha meli zitakuwa salama. Akizungumza karibu na Lavrov mjini Ankara, Cavusoglu ameongeza kuwa mkutano wao ulikuwa wenye matunda, ukiwemo nia ya kurejesha mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine kuhusu uwezekano wa kusitisha mashambulizi.
Burada tabii Ukrayna tahıl
Ikiwa tunahitaji kufungua soko la kimataifa kwa nafaka za Ukraine, alizeti na mafuta ya alizeti ya Ukraine, basi tunapaswa kuzingatia kuondolewa kwa visiki vilivyoko dhidi ya bidhaa za Urusi kama matakwa halali.
talebini de son derece meşru buluyoruz. Haklı bir talep olarak görüyoruz.
Siku ya Jumatatu, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema wana takriban tani milioni 20 hadi 25 za nafaka ambazo zimezuiwa bandarini. Uwadiapo msimu wa vuli, basi tani hizo zinaweza kuongezeka hadi milioni 70 hadi 75. Kufuatia ombi la Umoja Mataifa, Uturuki ilisema itatoa huduma za kusindikiza msafara wa meli zitakazosafirisha nafaka hizo kutoka bandari za Ukraine. Mashambulizi ya Urusi katika siku za hivi karibuni nchini Ukraine yamekuwa yakiulenga zaidi mji wa kimkakati wa Severodonetsk, mnamo wakati Urusi ikilenga maeneo ya mashariki mwa Ukraine. Hii ni baada ya vikosi vyake kushindwa na kutimuliwa kutoka maeneo mengine ya nchi. Mnamo Jumanne, vikosi vya Urusi vilikuwa vimechukua udhibiti kamili wa maeneo kadhaa ya makazi ya watu, huku vikosi vya Ukraine vikidhibiti maeneo ya viwanda na viunga vyake. Hata hivyo, maafisa wa Ukraine wamekanusha kwa msisitizo mkubwa kwa majeshi ya Urusi hayajaudhibiti mji huo. Mapema leo, Sergei Gaidai ambaye ni gavana wa jimbo la Lugansk linalojumuisha mji huo amesema huenda vikosi vya Ukraine vikalazimika kurudi nyuma. Hata hivyo, katika hotuba yake ya kila siku hapo jana, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliendeleza utetezi wa kishujaa kwamba ulinzi wa eneo la Donbas unaendelea.
Na tukisalia kwenye mzozo huo, msikilizaji, kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel ametetea mkakati wake kuelekea Ukraine na Urusi wakati wa uongozi wake wa miaka 16, akisema katika mahojiano jana Jumanne kwamba makubaliano ya amani yanayokosolewa sana yaliyoafikiwa mwaka 2015 kwa ajili ya upande wa Ukraine mashariki yaliipa Kiev muda mzuri na hatoomba radhi kwa juhudi zake za kidiplomasia. Mengi zaidi ni katika ripoti ya Josephat Charo.
Katika matamshi yake ya kwanza muhimu tangu kuondoka madarakani miezi 6 iliyopita, Merkel amesema hakuna kisingizio chochote cha kuhalalisha mashambulizi ya kikatili ya Urusi dhidi ya Ukraine na kwamba hilo lilikuwa kosa kubwa kwa upande wa Urusi. Merkel ambaye alishughulika na rais wa Urusi Vladimir Putin katika kipindi chote cha ukansela wake, amepinga madai kwamba yeye na wengine walishiriki ufurahishaji ambao hatimaye uliwezesha uvamizi.
Was ich mich natürlich gefragt habe, ist, was hat man vielleicht versäumt?
Ninachojiuliza bila shaka ni nini kinaweza kuwa kilikosekana.
Hätte man noch mehr tun können, um eine solche Tragik,
Je, tungeweza kufanya zaidi kuzuia janga kama hilo?
diese Situation jetzt schon für eine große Tragik, hätte man das verhindern können?
Nadhani hali hii tayari ni janga. Je, ingeweza kuzuiwa? Na hiyo bila shaka ndio sababu naendelea kujiuliza maswali haya.
Und deshalb stelle ich mir natürlich immer wieder diese Fragen.
Kansela huyo wa zamani ametetea makubaliano ya amani ya mwaka 2015 ambayo yeye na rais wa Ufaransa wa wakati huo Francois Hollande waliyaongoza mjini Minsk, Belarus, yaliyokuwa na lengo la kutuliza mapigano mashariki mwa Ukraine kati ya vikosi vya serikali na waasi wanaotaka kujitenga wanaoungwa mkono na Urusi. Merkel amekiri kuwa makubaliano hayo hayakutimiza maslahi yote ya Ukraine na kwamba ni watu wachache wanaoyaunga mkono sasa, huku baadhi wakisema yalijadiliwa vibaya sana, lakini amesisitiza kuwa hakuna mjinga katika mahusiano yake na Rais Putin.
Und Diplomatie ist ja nicht, wenn sie nicht gelingt, deshalb falsch gewesen.
Na diplomasia haikuwa mbaya ikiwa haitofanikiwa.
Also ich sehe nicht, dass ich mich da jetzt sagen müsste, das war falsch.
Sioni kwamba niseme sasa kuwa haikuwa sahihi na sitoomba msamaha.
Nicht entschuldigen.
Amekumbusha jinsi alivyounga mkono vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Urusi baada ya kuinyakua rasi ya Crimea mwaka 2014 pamoja na juhudi za Ujerumani na Ufaransa kuweka hai mchakato wa amani wa Minsk kwa Ukraine. Merkel amesema vikwazo hivyo vingekuwa na nguvu zaidi, lakini hakukuwa na uungwaji wa wengi kufanya hivyo wakati huo. Merkel pia ametetea kwa nguvu uamuzi wa mwaka 2008 wa kutoiweka Ukraine moja kwa moja kwenye njia ya kujiunga na NATO ambao rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mapema mwezi Aprili aliulaumu kama kosa kubwa la kimahesabu. Amesema laiti NATO ingeiruhusu Ukraine kujiunga mara moja mwaka 2008, hatua hiyo ingesababisha uvamizi wa haraka wa Urusi, wakati ambapo Ukraine ilikuwa na uwezo mdogo sana wa kujitetea, tofauti na hali ilivyo hivi sasa.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na ninakukumbusha tu kwamba tunasikika pia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, fungua DW Kiswahili. Tukirejea kwenye uchambuzi, wakuu wa majeshi wa mataifa yanayounda Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekutana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa majadiliano ya kuunda kikosi cha pamoja kurejesha usalama kwenye eneo hilo, huku rais wa Uganda Yoweri Museveni akitoa wito wa majadiliano baada ya Rais Felix Tshisekedi wa Kongo kuituhumu moja kwa moja Rwanda kwa kuzorotesha usalama wa nchi yake. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Mkutano huo wa jana ulifanyika katika mji mkuu wa kibiashara wa mashariki mwa Kongo, Goma, bila ushiriki wa Rwanda, ambapo taarifa iliyotolewa inasema wakuu hao wa kijeshi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walizungumzia hatua za awali za muundo wa kikosi hicho. Ingawa haikuelezewa undani kuhusu lini na nani watakuwemo kwenye kikosi chenyewe, lakini sehemu ya taarifa iliyotolewa baada ya mkutano huo inasomeka na hapa nainukuu: "Kikosi hiki kitasaidia kudhibiti na itakapobidi kupambana na vikosi vya maadui mashariki mwa Kongo." Mwisho wa kunukuu. Mkutano huo wa jana ulifanyika wakati Rais Yoweri Museveni wa Uganda akihutubia taifa na ambapo pia alizungumzia kuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki inao uwezo wa kutumia njia za kisiasa kutatua changamoto za usalama nchini Kongo. Museveni alisema msimamo wa kutumia mazungumzo unahusiana zaidi na makundi yasiyo ya kigaidi na yenye silaha mashariki mwa Kongo, lakini pia mlango uko wazi kwa hata makundi ya kigaidi katika kile kinachoonekana kuwalenga waasi wa nchi yake wanaofanya shughuli zao ndani ya Kongo, kundi la ADF NALU. Uganda imetuma wanajeshi wake kwenye eneo hilo kupambana na kundi hilo kwa mwaliko wa serikali ya Kinshasa. Siku ya Jumapili akiwa ziarani katika taifa jirani ya Jamhuri ya Kongo, Rais Felix Tshisekedi alisema hakuna mashaka yoyote kwamba Rwanda inaunga mkono uasi ndani ya nchi yake, ingawa alisisitiza kuwa angelitumia njia za amani kulimaliza suala hilo na Kigali. Kongo, taifa kubwa zaidi kwa eneo na lenye wakazi zaidi ya milioni 90, ilijiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki mwezi Machi mwaka huu, wakati sehemu yake kubwa ya mashariki ikiwa inakabiliwa na mapigano na ukatili wa kinyama unaofanywa dhidi ya raia na makundi yenye silaha. Eneo hilo tete limegeuzwa kwa uwanja wa vita vya siasa za kikanda likizikutanisha Uganda, Rwanda na Burundi miongoni mwa mataifa mengine. Serikali mjini Kinshasa mara zote imekuwa ikilaumu Rwanda kwa kuunga mkono makundi yenye silaha ndani ya ardhi yake kwa maslahi yake yenyewe. Inahusisha moja kwa moja Rwanda na kuibuka tena kwa kundi la M23 mwezi uliopita, tuhuma ambazo zinakanushwa vikali na serikali mjini Kigali.
Na tunaelekea sasa huko nchini Kenya, Afrika Mashariki. Msongamano wa wafungwa ni tatizo kwenye magereza ya nchi nyingi, lakini nchini Kenya jitihada zinawekwa kuboresha hali kwenye magereza na kuyaimarisha kama vituo vya kurekebisha tabia, hasa kwa wakati huu mataifa yanapokabiliwa na kitisho cha watu zaidi kushawishiwa kujiunga na makundi yenye itikadi kali. Mwandishi wetu Wakio Mbogo ana taarifa hii.
Hatua muhimu katika kuyafanya magereza kuwa vituo vya kurekebisha tabia ni kuhakikisha kwamba miundombinu imeboreshwa. Akizungumzia mageuzi kwenye idara ya magereza, waziri wa teknolojia na mawasiliano Joe Mucheru amesema mataifa mengi yanashuhudia vitisho kutoka kwa makundi yenye itikadi kali na ni muhimu kuzingatia hili katika kuyafanya magereza salama.
It is important for us in the government
Ni muhimu kwetu kama serikali kubadili namna mifumo yetu ya magereza inavyofanya kazi na kuvifanya vituo vya urekebishaji tabia, kuhimiza utangamano wa kijamii na kuyajenga upya maisha. Uboreshaji wa gereza la Shimo la Tewa umeinua hali ya maisha ya washukiwa wa uharamia waliokuwa wanasubiri kufunguliwa mashtaka kulingana na viwango vya kimataifa.
minimum international standards.
Usimamizi wa magereza unaonyesha kuwa asilimia 80 ya wafungwa ni watu wenye tija, wakiwa vijana na watu wa umri wa wastani. Serikali inabuni mbinu za kuhakikisha kwamba wanahusika katika kuchangia uchumi wa taifa la Kenya. Msimamizi wa ujumbe wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu, Daniel Gerald, ameelezea kujitolea kwao katika kuboresha magereza ya mataifa wanachama barani Afrika.